Ase bwana, leo mimi nakuletea moja kati ya historia ambazo ziliwahi kufanya vizuri sana hapo ulimwenguni. Leo bwana, mimi nimekuja na kipande kidogo sana cha historia ya Mike Tyson, mwanamasumbwi ambaye aliwahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni katika masuala ya ubondia na leo anaendelea kukumbukwa. Hii bwana ni historia ya Mike Tyson na msimuliaji wako ni Musa Bigambo. Endelea kuwa na mimi uweze kupata historia kamili na mengi yaliyojificha au usiyoyafahamu kumuhusu Mike Tyson. Sasa bwana, tunarejea tena hapa, jina lake kamili anaitwa ni Michael Gerald Tyson. Amezaliwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1966 katika jiji la New York huko nchini Marekani. Alianza ndondi za kulipwa mnamo mwaka 1985 hadi mwaka 2005 akiwa amepigana mapambano 50, na kati ya hayo 50 alishinda mapambano 44 kwa KO. Katika maisha yake bwana ya ngumi amepoteza mapambano 6 tu, huku mapambano mawili yalikuwa yakitoka sare, yani mapambano mawili tu yalikuwa ni sare. Mike Tyson bwana anashikilia rekodi ya dunia ya mmoja wa mwanamasumbwi kushikilia mkanda wa heavyweight ambao alishinda mkanda huo akiwa na miaka 20 tu. Pambano lake bwana la kwanza la ngumi la mwaka 1985 alishinda raundi ya kwanza na huku akitumia sekunde 55 tu, jambo ambalo lilifanya watu washangae sana ni ulimwenguni, kutumia sekunde 55 tu na kushinda ushindi huo. Mike Tyson bwana mpaka kufikia umri wa miaka 13 alikuwa amekamatwa mara 33, na hii imechangiwa na kuwa na uhusiano mkubwa sana na ngumi za mtaani. Unaambiwa bwana Mike Tyson alikuwa ni mtukutu sana, kwa Waswahili wanasema alikuwa ni jeuri kweli kweli. Alikuwa akijihusisha na upolaji mtaani, lakini pia baadaye bwana alipelekwa jela ya watoto, yani sehemu ya kurekebishia tabia kutokana na utundu aliyokuwa nao. Lakini pia inasemekana huko jela alipokuwa alionekana ni mwenye kipaji kikubwa, jambo lililofanya watu na wengi sana waweze kumpenda. Ase bwana, unaambiwa bwana, kitu kingine ambacho kimekuja kuwashangaza watu ni kwamba historia bwana ya Mike Tyson bwana alikuwa na ideology kali sana, alikuwa na misimamo mikali sana. Lakini pia inasemekana historia yake Mike Tyson aliamua kuacha kufanya mapenzi, yani ngono, kwa miaka 5 ili awe bingwa wa dunia. Yeye bwana aliamini kufanya ngono au kujihusisha sana katika mapenzi kunaweza kumfanya awe ni dhaifu na kushindwa kutimiza ndoto zake katika masuala ya upiganaji, yani bondia. Aisee bwana, hii bwana ndo historia fupi ambayo nimekuletea inayomhusu Mike Tyson. Na kama wewe bwana ni mmoja wa shabiki wa chaneli yangu ya Bigambo TV, usipite bila kulike, kusubscribe, lakini unapofanya hivyo bwana utakuwa umebahatika kuwa wa kwanza kupata updates na habari zangu kila muda zitakapotoka hapo YouTube. Asanteni na bye bye.